Those who want to succeed the President William Ruto, muendelee. Sisi, we want him to succeed. Those who want to succeed him, mutukubalie, we allow him to succeed, then you can succeed him. Si iko namna hiyo? So we must allow him to succeed. Na mimi nauliza sasa, nyinyi vijana, William Ruto amechaguliwa juzi, mwaka moja. He has 9 years to go. You are talking about succeeding him. Mnataka kurithi mzee, mnataka kugawa mzee akiwa hai? Surely you people, you young people, what is the problem? President has just been elected. Si ni mwaka moja? Ati watu naanza kusema ati ni mimi ati huyu ndio atasucceed yeye 2032. Kwanza, it is disrespectful to the president. Hiyo ni kukosa heshima kwa kiongozi. Sasa kiongozi amechaguliwa tu just last year. Ako hapa ndio ana settle down kupanga panga kazi, wewe unaanza kusema ati mimi in 9 years nitarithi. Nani anakuambia utakuwa uhai? How do you know? 9 years is a very long time. Number two, it is also being very insensitive to the people of Kenya. The people of Kenya today do not want to hear about positions and elections. Wanataka kusikia barabara itatengenezwa siku gani? Stima itaunganishwa lini? Si ndio? Tutapata maji lini? That is the conversation. I want to ask our leaders, please, especially in Kenya Kwanza, please, let's focus. Tumsaidie president a succeed. And if you have ambition and you want to succeed him, which is okay, and it is fair, and there's no problem, si mungoje kwanza achaguliwe tena 2027, then akishachaguliwa muanze kupanga vile mnaweza rithi yeye. But for now, surely,